Kunyonyesha ni mojawapo ya njia bora zaidi ya kuhakikisha afya na uhai wa mtoto mchanga. Hata hivyo, kwa sasa ni chini ya nusu ya watoto walio na umri wa chini ya miezi 6 hunyonyeshwa pekee kwa maziwa ya mama. Mwaka wa 2018, Baraza la Afya Duniani liliidhinisha wiki ya unyonyeshaji duniani tarehe 1 hadi 7 Agosti kwa mkakati muhimu wa kuhamasisha afya, ikiwa na lengo la kuhimiza mazingira yanayowezesha wanawake kunyonyesha, yakiwemo mazingira bora kazini, katika jamii na kuwepo kwa sera na sheria zinazowalinda akina mama. Daktari Emily Robert kutoka Zahanati ya Kanisa Katoliki la Embulbul anatuelezea madhara iwapo mtoto hatapata maziwa ya mama angalau kwa mwezi 6 mfululizo.
Huwa tunasema maziwa ya mama ni muhimu sana. It has all the nutrients. Eh? Mtoto akishazaliwa huwa tunaambia wamama from 0 to 6 months, mama anafaa kufanya kitu tunaita exclusive breastfeeding. Exclusive breastfeeding means mtoto anafaa kunyonya tu bila kuintroduce anything else. Maziwa ya mama iko na protein, carbohydrates, vitamins and all that. Pia iko na maji. Unapata wamama wengi saa zingine mtoto maybe analia, wameweka maji, kasukari kadogo ama glucose and they give the children. So we'll rather encourage mama kuliko pia kuanza kuanzisha mtoto chakula mapema ama kuanza kupeana vitu kama formulas. Ni vizuri mtoto anakaa na exclusive breastfeeding. Pia inasaidia brain development ya mtoto na growth ya mtoto pia huwa inakuwa mzuri, na mtoto hatakuwa anashikwa na zile magonjwa mingi mingi more often, kwa sababu hii maziwa huwa ina boost pia the immune system ya mtoto.
Katika kipindi cha ukame au kiangazi, akina mama wanaonyonyesha hukumbwa na changamoto mbalimbali katika juhudi zao za kunyonyesha watoto wao. Hali hii inachangiwa na ukosefu wa lishe bora, uchovu na msongo wa mawazo unaosababishwa na mazingira magumu ya maisha. Kina mama hao wanaelezea kwa undani jinsi hali ya kiangazi inavyoathiri uwezo wao wa kuwapa watoto maziwa ya kutosha.
Wakati kuna kiangazi unapata kuna chakula ambazo ninakosa na pia unalazimika kutoa chakula ambazo unakula, labda unakula hivi si balanced diet, alafu unakosa nutrients zingine ambazo unazihitaji kama mama anayenyonyesha.
Changamoto la kwanza ni kukosa chakula bora. Unakosa usaidizi kutoka kwa marafiki au jamii. Wakati mwingine pia unajipata uko peke yako.
Mazingira magumu yanapozidi kuwakumba akina mama wanaonyonyesha, ilinilazimu kuwauliza kuhusu mabadiliko yoyote waliyoyafanya katika namna ya kunyonyesha au lishe yao kama mama. Akina mama hao walieleza hatua walizochukua kukabiliana na hali hiyo ngumu, ikiwa ni pamoja na kubadilisha aina ya chakula, kupunguza mara za kunyonyesha au kutafuta mbinu mbadala za kuhakikisha watoto wao wanapata lishe ya kutosha licha ya changamoto zilizopo.
Kwa mabadiliko, ilinibidi nimpe mtoto chakula kwa umri mdogo kwa sababu ya ukame. Chakula kama maziwa na uji.
Wakati huo wa kiangazi unapata unakula matunda ambayo yanaweza kusaidia wakati hakuna chakula, alafu kuna mboga zile za kienyeji unaongezea pale zinakusaidia hata kama unakosa chakula, hizo mboga zinakupatia nutrients ambazo unazihitaji.
Hata hivyo, Daktari Emily anatueleza kwamba mama anayenyonyesha anapaswa kula chakula bora na chenye virutubisho ili aweze kuzalisha maziwa ya kutosha kwa ajili ya mtoto wake na pia kulinda afya yake kibinafsi. Anasisitiza kuwa lishe duni inaweza kuathiri uzalishaji wa maziwa na pia kumwathiri mama kimwili na kiakili.
Local feeding, that's nutrition and local feeding. Mama kama amejifungua anapaswa kula chakula mzuri ndiposa apate maziwa yenye ni enough kwa mtoto pia na kwa health yake. Tutaangalia pia community help, ambapo tunasema kuna wale uko kwa Community kuna wale pia wamama ambao hawana ile ujuzi about breastfeeding, na pia unaweza pata health care workers hawako karibu. Huwa tunasema wale wamama ambao wako experienced in terms of breastfeeding kwa community pia wanaweza saidia wamama wachanga.
Kenya imeshindwa kufikia malengo yake ya unyonyeshaji, hali inayoathirisha maisha ya takriban nusu milioni ya watoto wachanga kila mwaka na kuchangia viwango vya juu vya vifo vya watoto nchini. Kwa mjibu wa takwimu kutoka Wizara ya Afya, ni asilimia 61 pekee ya watoto wachanga wanaonyonyeshwa maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 ya kwanza ya maisha yao, chini ya lengo la kitaifa la asilimia 70 ifikapo mwaka wa 2030. Cha kusikitishwa zaidi ni kwamba kiwango cha unyonyeshaji wa maziwa ya mama pekee kimeshuka kutoka asilimia 62 hadi 60, huku matumizi ya chupa yakipanda kwa kiasi kutoka asilimia 22 hadi 34. Kevin Keitan nikiangazia wiki ya unyonyeshaji wa mtoto.